Hawa manispaa wanawaleta watu wanapima viwanja, wanaweka dikoni mbili mbili. Sijui niwatamke na majina au.
Nipe.
Wa kwanza anaitwa Jonathan Mugeni.
Haya, ukitajwa jina lako nakuja hapa mbele.
Wa pili, yeye huyu Jonathan alikuja kuweka kitu hapa kwenye kona ya nyumba yangu kabisa.
Jonathan yuko wapi kwanza? Huyo Jonathan yuko wapi? Sogea hapa.
Wa pili anaitwa Kamonga.
Kamonga.
Kamumonga.
Kamonga. Mtafute na huyo mtu wako wa pili.
Kamomonga.
Uji huku we. We una hadhi ya kupanda huku juu wakati unavamia maeneo ya wazee. Kaa kule.
Halafu
Kule kwa mzee kule mnatazamana kabisa. Ili angalau na watu waone na sura zenu.
watatu anaitwa Shirima,
Aya, Shirima njoo.
na yule wanayeshirikiana naye Diwani Tenga.
Diwani njoo.
Na hii ilibidi kiwanja changu wakipime waweke dikoni mbili. Hata kesho bwana mkubwa ukija utaona hii dikoni ya kwao wameingiza kabisa kwangu, na hii iliyopimwa kihalali imekuwa nje. Yani huko wanataka kucheka, utakuta hata vile walivyoviweka. Kisa wanachotaka wao wampe mmoja wao wanayempenda, na ile nini walioiweka
Beacon.
ukija utakuja kuiona ziko mbili, na sijui wanaruhusiwa kupima mara mbili na mara ya tatu. Huyu Jonathan huyu nilikwenda na barua nikamwambia, bwana samahani, mbona hivi sasa mmenifanya? Alitupa chini kwa mimi kipofu. Jonathan
Akadhani wewe huoni.
ai, si kipofu, akafikiri sisikii barua inavyotupwa chini. Hiyo sijui kweli ndiyo heshima wanazofanyia kazi au ni uhalali wa kuwanyanyasa vipofu au walemavu?
Aya baba, hapo kesi yako imeisha. Ngoja tunaingia kwenye mchakato. Jonathan yuko wapi? Asogea hapo. Na watu wa ardhi hawa si kuna nini jamani kinawatembelea? Tunakusikiliza wewe mzee.
Asante Mheshimiwa Mwenezi. Swala la mzee ni kwamba wana mgogoro, hao ndo wamevamia kiwanja cha Chama cha Mapinduzi, na sehemu waliojenga kuna wako wananchi wawili wameingia, mmoja amejenga choo kwenye ndani ya mipaka ya kiwanja cha Chama cha Mapinduzi. Sisi zote tulioenda ni kwenda kuonesha mipaka. Tuenda kuonesha mipaka, kufufua mipaka ya upimaji uliofanyika toka mwaka 1997.
Hapana, sisi tuliwaonyesha hawa, lakini wanang'ang'ania tu huku. Sisi tuliwaonyesha mpaka tukamuita, mimi niliwahi kumuuliza mgeni na Kamonga, jamani, waliokabidhiwa mnawafahamu? Nikawaambia kabisa mumuite aliyekabidhiwa kile kiwanja na polisi. Hawataki kumuita hawa, kama si uongo ni nini? Hawa wadhulumaji tu.
Unajua wewe, yani wewe ndo Kamoga au wewe nani?
Jonathan Mgeni.
Yaani namna ulivyokuwa unaeleza ukategemea kwa sababu ni eneo la chama, mimi nitanyong'onyea. Mzee, tunataka haki. Kwa kama eneo mnaenda kupima mkaingia kwenye eneo la mzee au mzee ameingia kwenye eneo la chama, kabla ya kupima kwa busara zake huyo mzee mkimuelewesha kuna ugomvi wote. Na nakwambia mmeweka beacon mara mbili mbili. Maana yake beacon ya kwanza mlioiweka haitambuliki.
Na kama haitambuliki, kwa nini mliweka? Na aliyeweka ni nani? Kwa malengo yapi? Na hiyo ya pili tutaamini vipi kama ndio itaishia hiyo? Mkileta ya tatu na ya nne?
Mheshimiwa Mwenyezi, kitu zoezi tulienda kufanya pale ni kurudisha mipaka, maana beacon zilikuwa kwa hiyo tulikuwa.
Sasa kesho saa 2 muende kwa mzee. Mpe kwanza microphone mzee wangu. Baba, kuna watu nawaamini hapo mtaani?
Pale wapo.
Naomba sasa jioni hii uwaambie, afu kesho wawepo, alafu kifanyike kikao hapo nyumbani.
Wapo. Sawa. Sawa. Sawa.
Na upande wa serikali huku kuna mtu namwamini?
Wa pale manispaa wakina Mgeni, wakina Shilima, Wakamumonga siwaamini.
Sawa kabisa.
Kwanza sioni. Wanaweza wakaja wakaondoa tu, mbona mimi sioni? Kama walivyokuwa.
Ndio maana nimetaka kwanza wale wa mtaani unaowaamini wawepo, na mwenyekiti wa mtaa wetu awepo.
Yupo.
Na yeye awepo.
Ndio.
Alafu sasa tutafute upande mwingine huko wa serikali.
Sawa.
Atakaye kuwepo kama mtu wa katikati ili mkubaliane. Haya mambo ni ya kukaa kukubaliana. Mzee yule kwa hekima zake mimi ninavyomuona, mkimuelewesha na kama ni haki wala hana shida. Hata shida moja nyinyi vijana, mkifika mahala, sisi serikali tumekuja, mzee ili eneo umevamia, umeingia, mikwala mingi.
Wanampimia mtu,
Wakati hao wazee wenyewe ndio wametusomesha.
wanataka mpima mtu wao wamuuzie.
Kwa mzee, wale watu unaoamini wa mtaani, kesho saa 4 Waite na hawa watakuja, na atamwambia mkuu wa wilaya atume mtu mwingine watatu.
Nitawaita. Sawa. Aha, hapo itakuwa sawa. Hapo safi.
Atakuwepo pale, alafu ili maamuzi ya pale sasa mkubaliane kwa pamoja. Na mwenyekiti wa mtaa asiache kuja.
Hiyo lazima.
Sawa kabisa baba. Basi baba yangu limeisha hilo.
Hamna tatizo.
Asante.